Hii abduction.
Si hata kesho bado ni siku nani?
Oh, si unyamaze nani? About the right of human beings. We have to stop the abduction. Tusiwahi kuja kusema hapa ati oh, mtu mwingine akiabductiwa iko sawa. Ile kitu saa hizi nasikia kama wengine wanalalamika hapa, kuna wengine walikuwa wamefurahia wakati mwingine. Na hapa Njuguna amesema hata hapa Jeevanjee kuna wengine walikuwa abducted, which all of us we have to fight as Kenyans. Mr. Speaker, mimi siku hizi mambo ya siasa mingi niliwachana nayo, kwa sababu siku ya siasa ikifika, kila mtu atakuwa anapiga debe yake. Kama kuna mtu ameona abduction ilifanya makosa, kwa sababu tukitoka kila mtu anaenda kupiga kura kupitia maoni yake, vile wewe unaona, vile unaona candidate, hata kama ni MP, wengine alikulipia school fees unaenda kumchagua. Kuna wengine wanaona vibaya kufanya kazi vile anataka. Sasa hizo mambo mimi kama Dandrai najua ile siku ya uchaguzi ikifika, mimi nitapiga kura according na kitu nimeona. The most thing that I want to talk, Mr. Speaker, about ni mambo ya immigration. Kuna time tumekuwa na meeting last week na sisi wa Kenya we are not safe, na nataka hii iende kwa media hii. There are certain director, hata juzi tumeona kama rais ameteua hapa PS Belio Kipsang, huyo alikuwa PS wa education, amepeleka hapa kwa immigration. Kuna madam anaitwanga Everline Tarus Chepliget. Huyo mama amekuwa hapo kuanzia last year date 15 March 2023. In fact 2023, not last year. Tulienda mkutano, Mr. Speaker, tukajipata out of 10 watu watatu si wa Kenya na wako na ID wa Kenya. Na hata ukiangalia watu wanauza kahawa hapa, wengine ni wa Tanzania, wengine ni wa Rwanda, wengine ni wa Uganda, wengine ni wapi, and they have IDs. How these people acquire those IDs of Kenyans, Mr. Speaker? Na that's why nimeamua kuongelea hapa bunge la mwananchi, kwa sababu if you are not safe, ukiangalia Mama Suluhu vile juzi ameongea, akasema kila mtu akue kwao, and I want to call that woman into order. Sisi tunamwambia hapa kama bunge la mwananchi, kama hawezi rectify, atuambie hao watu wanapata ID aje? Watu wanatoka Rwanda, watu wanatoka Congo, wanakuja kupata passport hapa Kenya, wanapitia barabara gani kupata passport? Na hii kitu hata mtu tulikuwa naye akauliza, do you have birth certificate? Imagine Mrwanda ako na birth certificate ya Kenya, mama yake si Mkenya, baba yake si Mkenya, hana brother Mkenya, hana sister Mkenya, ye peke yake ndo Mkenya. Sijui alizaliwa na nani ama alikuwa kutoka wapi. So we want to tell this Evelyn, kama huwezi, and we are telling the President William Samoei Ruto, Uhuru, huyu mama kama ataweza kujibu wa Kenya moso hapa, watu wa bunge la mwananchi, Everline Tarus must go.
Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Daktari William Ruto. Daktari William Ruto.
He must go. Kwa sababu sasa hapa tukikaa hapa kuna chai zimetembezwa hapa Manjuku. Hao watu wanakuambia ati utumie pesa kwa M-Pesa. Jina Mkenya gani iko na letters more than 20? Nyinyi mshaona jina ya Mkenya iko na letters 20?
Jina moja.
Jina moja iko na letters 20 na kuna jina nne. Kenya wagani tuko na jina nne?
Hiyo laini ya Safaricom kwanza umetoa wapi?
Mimi niko na jina mbili.
Hiyo laini ya Safaricom.
Mimi naitwa Dandrai Okoth Otieno. Otieno is my surname. Na nyinyi watu ati mtu ako na jina nne na jina moja iko na letters kama 20.
Hapana singara sijui nani.
Ni sentence. Na unakaa hapo bado unatuambia enda hapa hapa JKIA.
Kurunzi
Pembe za ndovu zinabebwa, zinapelekwa na watu hatujui, hatunaita ni director. And we want to tell the Belio, Mr. Belio Kipsang, the PS, hata wewe, hata kama uliwekwa last month, we don't want to care. You must be responsible for this. We have to stop this. Kama Mtanzania amesema kila mtu akue kwao, hawa Watanzania wa Rwanda kila mtu arudi kwao. Na sisi tuogopi kusema hiyo. Kila mtu arudi. Mr. Speaker, nasikia time iko hapa.
Hapo sasa.
Ya pili, sometimes sisi kama Wakenya kuna vile
Watupunguzie hii imejaa sana.
Speaker, point of information.
kuna wengine nasikianga wanatubebanga kama ile nini,
Nani?
Speaker.
sitaki kuita jina,
Speaker. Speaker. You are chairing a very misleading meeting.
wale wanatubebanga kama ile nini yao, Wanatuonanga kama sana kama sisi ni wajinga. Mimi kuna watu wengine hata nilisema sitaki siasa, nani atapotea, nani atapotea. There are some PS hapa, they are not responsible. They are not responsible on their department, state department. Huwezi tuambia hata PS tunaenda kuona PS. PS mwenyewe ajui kitu inaendelea kwa hiyo department. Na yeye bado anaita tu hapo. Na sisi wanatuweka hapa na vifirimbi na kelele mingi, oh, tupinge nani? Tunaona nani ndio mbaya. So we want to tell Mr. Speaker, Mr. Speaker, we want to tell the president tukiwa hapa. Na tutamwandikia barua kama bunge la mwananchi. Na tumwambie huyu rais. Rais, sisi hatuko hapo kama statue. Kila mtu umechagua lazima kuwe responsible kwa ile kazi amepewa. And we are going to visit this hizi PSs na cabinet na watujibu kazi wanafanya. Ati PS mwenyewe, a whole PS, ati wa maji ajui maji inafanywa tenda ilifanywa lini, nani anafanya contractor. My friend, hata ukichukua tu mtu hapa Jeevanjee atakwambia within one month anajua tenda inafanywa wapi, nani anafanya contractor amefika wapi. A whole PS hawezi account ati building mzima inajengwa na stages ngapi. Najua hata inalipwa namna gani. Na wanatuambia wako kwa ofisi ati wali hata jina ya Mungu inatumiwa vibaya sana. Ati anapa mimi jina yangu ni nini na nini na hapa kwa jina la Mungu. Next time hizo mkono zao tutatandika, wasibebe mjuko wakibeba Bible. So kwa hayo machache, Mr. Speaker, tunamaliza tukisema kama bunge la mwananchi sisi tutajitokeza, we be responsible for common mwananchi, we are representing common mwananchi. Na hao wengine naona kama wengine watapata kazi ya PS hapa kama hawawezi kufanya kazi. Asante sana.
Okay, well, asante sana member.